Habari kamili. Zanzibar. Serikali imeuhakikishia uongozi wa Wizara ya Habari, Utalii na Michezo kwa changamoto zinazovikabili vyombo vya habari vya serikali vitatafutiwa ufumbuzi hatua kwa hatua hadi kufikia lengo la kuvifanya vyombo hivyo kuwa vyenye ubora zaidi. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Ali Mohamed Shein amesema serikali inataka kuona ndani ya miaka miwili ijayo katika vyombo hivyo hususan ZBC na gazeti la Zanzibar Leo kuwe kumefanyika mabadiliko makubwa kuelekea kwenye ubora zaidi. Tupate habari zaidi.
Akizungumza wakati akihitimisha kikao cha kujadili mpango wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM kwa mwaka 2015-2020 kilichofanyika Ikulu, Dkt. Shein aliwaambia uongozi wa wizara hiyo kuwa serikali imewaamini kuwa wana uwezo wa kuleta mabadiliko, hivyo hawana budi kujenga imani kuwa wana uwezo wa kufanya hivyo. Kinachotakiwa ni kufanya kazi kwa bidii bila ya kukata tamaa. Katika kikao hicho, Dkt. Shein alihimiza matumizi sahihi na bora ya Kiswahili katika vyombo vya habari vya serikali ili viwe mfano wa matumizi ya lugha hiyo ambayo ndiyo lugha mama ya wananchi wa Zanzibar.
Lazima mjenge imani, lazima mwe tayari mjitume, kwa sababu kazi yenyewe haikuwa inakwenda vizuri muda mrefu. Sasa huwezi kufika leo ukasema utafanya changes overnight. Utafika pahala utaona mambo magumu, kwa sababu sisi tunajua itachukua time mpaka mambo yawe mazuri, na nia yangu na nia ya serikali ZBC liwe zuri, radio na TV. Kwa hivyo ni jambo la hatua baada ya hatua, taratibu tutafika huko.
Akiwasilisha mpango wa utekelezaji wa ilani kwa upande wa vyombo vya habari, katibu mkuu wa wizara hiyo Omar Hassan Omar alibainisha kuwa wizara hiyo itaimarisha matumizi ya tehema na kuendeleza mageuzi ya sekta ya habari ili kuongeza ufanisi na weledi katika tasnia ya habari nchini.
Wizara imejipanga kutekeleza shughuli mahususi zifuatazo. Ya kwanza ni kuendelea kutumia matumizi bora ya kisasa ya TEHAMA kwa kuwajengea uwezo wa mafunzo watendaji na kuwapatia programu za kisasa ili waende sambamba na mabadiliko ya TEHAMA. Ya pili ni kuimarisha udhibiti wa kumbukumbu katika utangazaji. Ya tatu, kuhamia katika jengo ambalo tulikabidhiwa na serikali, hii inahusu shirika la magazeti. Na ya nne ni kupatikana kwa vitendea kazi vya uhakika.
Wakati huo huo, katika kikao cha Wizara ya Fedha na Mipango, waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Khalid Salum Mohamed ameeleza namna wizara yake ilivyojipanga kutekeleza majukumu yake kama yalivyoainishwa katika ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015-2020.
Kama inavyoelekeza ilani yetu sura ya 6, ambapo kuna mazingatio maalum kwa upande wa Zanzibar, ukurasa wa 119. Kuna maeneo karibu matano ambayo tumeyazingatia kwa kina. Maeneo hayo ni hali ya uchumi, kukuza uchumi, sekta binafsi, kupambana na umaskini na hifadhi ya jamii.
Akifunga kikao hicho, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein aliupongeza na kuushukuru uongozi wa Wizara ya Fedha na Mipango kwa namna ya ilivyowasilisha mpango wake na kuwatakia mafanikio katika utekelezaji wake.
Mimi nataka nikushukuruni sana, nikupongezeni kwa rasimu hii mliyoandaa. Mmezungumza vizuri, tumefanya marekebisho, sasa mkayaweke sawa vizuri ili baadaye tuanze utekelezaji. Nakushukuru sana, asanteni sana.
Nikiripoti Selme Mohamed Ali, ZBC TV.